Kama umekuwa ni mpenzi na ni mfuatiliaji wa movie za kutisha, basi movie ya Ghost Ship haitakuwa ni movie ngeni machoni pako na masikioni pako. Na kumbukumbu zinasema kwamba movie hii ilitoka mwaka 2002, japo movie ya kwanza ya Ghost Ship ni movie ambayo ilitoka mwaka 1980. Story na idea ya movie ya Ghost Ship, hicho sio kitu cha kutunga, ni tukio ambalo lilitokea kweli na ni tukio ambalo linazungumzia meli moja iliyopotea kimaajabu ajabu. Mpaka leo hii hakuna anayefahamu sababu kubwa na nini chanzo cha upotevu wa meli hiyo. Sasa ungana nami ili uweze kujua kisa na mkasa kinachohusisha meli hiyo ambayo ilipata mauzauza na kupotelea baharini. Meli hii ilikuwa ni meli kubwa sana, ni meli ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kubeba abiria pamoja na mizigo, na ni meli ambayo ilikuwa ikimilikiwa na mtu mmoja kutoka Canada. Ilikuwa mwaka 1868. Lakini ilipofika mwaka 1869 meli hii iliuzwa Marekani na tajiri mmoja kutoka New York na ikabadilishwa jina kutoka jina la Amazon mpaka jina la Mary Celeste. Baada ya meli hii kununuliwa Marekani mwaka 1872, kwa mara ya kwanza meli ilianza kufanya kazi ya kubeba abiria pamoja na mizigo. Meli hii kwa Marekani kipindi hicho ilikuwa ni meli kubwa ambayo haijawahi kutokea. Tunaweza tukasema kwamba meli hii ilikuwa ndiyo meli kubwa ya kwanza kutokea Marekani. Na kwa mara ya kwanza meli hii ilipoanza kufanya kazi ikiwa inamilikiwa na mtu wa Marekani, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 1872, na kwa mara ya kwanza meli hii ilianza safari yake kuelekea kwenye visiwa vya Azores kupitia katika bahari ya Atlantic. Na inasemekana kwamba kwa mara ya kwanza kapteni aliyoiongoza meli hii alifahamika kwa jina la Benjamin Briggs, na kwenye meli hiyo hakuwa peke yake, alikuwa yeye, mke wake pamoja na mtoto wake wa kike na watu wengine ambao makadirio ya historia yanasema kwamba idadi ya watu waliokuwemo kwenye meli ile ilikuwa ni zaidi ya watu 7. Lakini katikati ya safari ya meli hii kuelekea kwenye visiwa hivyo, ni mambo ya ajabu yaliyotokea ambayo mpaka leo hii imekuwa ni simulizi kubwa ya dunia hii juu ya meli hii, maajabu waliokutana nayo katikati ya safari. Na safari ya kuelekea visiwa hivi ni safari ambayo ingeitumia miezi 6 mpaka kufika kwenye visiwa hivyo. Lakini katikati ya safari hiyo, meli hii kubwa na ya ajabu ya kubeba abiria pamoja na mizigo ilipotea ghafla kimauzauza na haikufahamika imepotelea wapi na wala haikueleweka sababu ya kupotea kwa meli hiyo. Lakini jitihada mbalimbali za kuitafuta meli hii kwa wataalamu mbalimbali ziligonga mwamba kwa sababu hakuna aliyekuwa na idea yoyote kwamba meli hii imepotelea wapi na sababu kubwa ya kupotea kwa meli hii. Hicho ni kitu kilichogonga vichwa vya watafiti wengi wa bahari kuhusiana tu na upotevu wa meli hii. Lakini baada ya miaka 10 kupita, ilikuwa mwaka 1882, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11, kapteni mmoja wa kike ambaye alifahamika kwa jina la Dei Gratia alikuwa katika safari zake za kuongoza chombo chake, lakini kitu cha ajabu ambacho hakuamini macho yake, alikutana na meli ile imetelekezwa katikati ya bahari, ambayo inasemekana kwamba miaka 10 iliyopita meli hii ilipotea na wala haikufahamika meli hii ilipotelea wapi. Kapteni huyu alichukua jukumu la kutoa taarifa kwa vyombo husika kuhusiana na kuiona meli ambayo inaaminika meli hii ilipotea miaka 10 iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni taarifa ya kushangaza sana kwa wachunguzi na watafiti waliohangaika kuitafuta meli hii takribani miaka 10 bila mafanikio. Lakini walipofika ndani ya meli ile walikutana na mambo ya ajabu ambayo mpaka leo hii yalibaki kuwa ni simulizi. Ni meli ambayo ilionekana imesimama muda mfupi uliopita na meli ambayo haikuonyesha Ishara yote kwamba meli hii ilitoweka muda mrefu. Hakukuwa na kutu sehemu yoyote. Ni meli ambayo ilikuwa ina muonekano kama kipindi kile ilipokuwa inaondoka na kuanza safari zake. Jambo lingine la ajabu ambalo liliwashangaza watafiti na wachunguzi wa meli ile, ndani walikutana na vyakula ambavyo havikuonyesha dalili yoyote ya kuoza. Ni vyakula ambavyo vinaonyesha vimepikwa muda mchache uliopita. Hili ni jambo lililowashangaza sana, ikiwa meli hii ilipotea miaka 10 iliyopita. Na hili likawa ni fumbo kubwa kwa serikali ya Marekani kuhusiana tu na uonekanaji wa meli hii, na jambo la ajabu juu ya vitu walivyoviona ndani ya meli hiyo ni kama meli haijawahi kupotea, kila kitu walikiona, ila captain na familia yake pamoja na timu yake hawakuweza kuonekana, japo meli ilionekana haikuwa na dosari yoyote ile. Ni jambo ambalo la kushangaza sana. Mpaka leo hii, hili ni tukio ambalo halijapata jibu kuhusiana tu na upotevu wa meli hii na kuja kuonekana ikiwa haina watu, ila vitu vilivyokuwemo ndani ya meli hiyo vilionekana na vilikuwa salama salmini, na hii ikapelekea meli hii kubatizwa jina na kuitwa Ghost Ship. Lakini ilipofika mwaka 1980 kwa mara ya kwanza filamu ambayo ilikuwa ikielezea tukio zima la upotevu na kuonekana kwa meli hii ilitoka, lakini ni filamu ambayo haikuwa na quality nzuri. Lakini mwaka 2002 filamu hii ilianza kutoka ikiwa na quality nzuri tofauti na quality ambayo ilitoka mwaka 1980. Lakini ziko filamu kadhaa ambazo zimetoka zikizungumzia tukio la ajabu linalohusisha meli hii ambayo ilibatizwa jina na kuitwa Ghost Ship. Asante sana kwa kutazama na kusikiliza kisa hichi cha ajabu. Lakini ili uendelee kupata mambo kama haya, basi usisite kusubscribe chaneli yetu hapo chini.